Okay, Diamond Platnumz amezua mijadala tena katika vichwa vya habari mbalimbali Tanzania na duniani kwa ujumla. Well, hii ni baada ya kwa mujibu wa jarida la African Fact Zone limeripoti kwamba star muziki wa Bongo Flava na CEO wa record label ya Wasafi Diamond Platnumz anatoza au analipwa dola 100,000 ambazo ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania kwa show yake moja tu ya kimataifa. Sasa jarida hilo limeeleza zaidi ya kuwa mbali na malipo hayo, Diamond atapewa ndege binafsi ya kumpeleka eneo la tukio, lakini pia ziwepo chupa za whisky na bia 12, lakini pia chupa 24 za maji, lakini pia taulo la kujifutia uso ziwepo 12 na malazi ya ubora na wa hali ya juu na chakula, hotel ya kulala ambaye ni nyota 5 mpaka atakapomaliza show yake. So hivi ni vitu ambavyo Diamond Platnumz anavitaka afanyiwe pale tu anapokuwa amepelekwa na nchi yoyote kwenda kufanya show. Sasa jarida hilo liliandika kwamba hivi: Diamond Platnumz now charge international shows with a provision of private jet. The host must provide the bottle of whiskey, 12 beers, 24 bottles of water and any time. Two faces towel, quality accommodation and more. Umeona bana, so hii ni ripoti rasmi ambaye imeitoa hii Men Africa Zone. Umeona bana, so sasa hivi ndo gharama ambaye Diamond Platnumz kutokana na level zake alizozifikia, kiasi cha fedha pamoja na hizo precautions mbalimbali kama taulo, sijui bia, maji and all that ambazo amekuwa akizichaji. Tuambie kwenye comment hivi vitu ambavyo Diamond Platnumz anavyovihitaji, kitu gani ambacho amekuwa amezingua. Nimeshangaa of course kuona hata hizi, I mean, taulo 12 zinahitajika kwa ajili ya yeye pia kwenda kuperform. E bwana, edu tuambie hapo chini kwenye comment eh. Of course, ladies and gentlemen, mimi ni Zakwisha Delak Rose na hii ni Bongo Plus.